Aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho amevunja ukimya na kueleza masikitiko yake kufuatia kifo cha mkaribu huyu wake leo. Joho anaomboleza Mama Rukia Khatib, mke wa mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi. Leo inaadhimisha siku ambapo jamii ilimpoteza mtu aliyependwa sana, aliyejulikana kwa wema wake, ukarimu na jukumu lake kama mama mwenye upendo kwa watu wa Changamwe na Mombasa. Nikirejelea akaunti ya Hassan Ali Joho mtandaoni, aliweza kuchapisha hivi: "It is with deep sadness that we mourn the passing of Mama Rukia Khatib, the wife to Honorable Omar Mwinyi, the MP of Changamwe constituency. She will be remembered for her kindness, generosity, and also as a very loving mother to the people of Changamwe and Mombasa alike. To my brother Honorable Omar Mwinyi and his family, I extend my heartfelt condolences and may the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala assuage your grief and grant you the strength to endure this tragic loss. May Allah subhanahu wa ta'ala grant our dear Mama Rukia Khatib Jannatul Firdaus. Amin." Urithi wa Mama Rukia unavuka uhusiano wa kifamilia ukiingia ndani ya mioyo ya wale aliowagusa kwa huruma yake. Aliyekuwa gavana Joho katika ujumbe wake wa rambirambi alisisitiza mchango wake muhimu kwa jamii na athari kubwa anazoziacha. Upungufu uliotokana na kuondoka kwake hauonekani tu katika familia yake ya karibu, bali unavuma katika eneo bunge la Changamwe na kwingineko. Akiongea na ndugu yake Mheshimiwa Omar Mwinyi na familia iliyojawa na huzuni, Joho alitoa rambirambi za moyoni wakitambua uzito wa msiba wao. Katika wakati huu wa majaribu, alimuomba Mwenyezi Mungu mtukufu akitafuta faraja kwa familia inayoomboleza na nguvu za kustahimili msiba huo. Ujumbe wa Joho wa kuhuzunisha unaonyesha hisia ya pamoja ya maombolezo ndani ya jamii. Maneno ya gavana huyo wa zamani yanatumika kama ukumbusho wa umoja ambao huzuni inaweza kuleta, kuvuka miungano ya kisiasa na kuangazia uhusiano wa kibinadamu unaotufunga sisi sote.